Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Miongoni mwa story ambazo zimekuwa trending usiku huu ni story ya Tanasha Donna Oketch baada ya kutua Bongo. Sasa nikufahamishe tu kwamba Tanasha ametua Tanzania usiku huu, amekuja pamoja na mtoto wake, kitu ambacho kimeshangaza wengi kumuona Tanasha akitua Tanzania kisirisiri. Watu walitarajia kwamba akija Bongo ataweza kutufahamisha, hata tukamsubiri pale airport, lakini ametua usiku huu akiwa na mtoto wake Naseeb Junior, na Tanasha ametufahamisha kwamba kilichomleta kikubwa, amekuja kushoot video na Nandy, lakini pia amemleta mtoto wake Naseeb Junior aweze kuja kumsalimia baba yake ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na familia ya Diamond, Mama Dangote, kina Uncle Shamte, kina Esma, tuseme ndugu zake kwa ujumla. Ndicho kitu ambacho kimemleta Tanasha Tanzania, lakini pia nahisi atakuwa na mambo mengine ya kibiashara. Na baada ya kufika airport, kilichofurahisha zaidi ni ile gari ya Diamond Platnumz ambayo imeonekana ikiwa pale airport imeenda kumpokea ile V8 yake nyeusi. Watu walitaraji kumuona Diamond Platnumz airport akienda kumpokea Tanasha, lakini cha ajabu na cha kufurahisha zaidi imeonekana gari ikiwa na dereva wa Diamond. Kwa hiyo Diamond hajatokea kabisa airport, lakini aliyeenda kumpokea Tanasha ni dereva wa baba mtoto ambaye Diamond amempatia gari dereva wake, akamwambia nenda kamchukue mama Naseeb Junior. Sasa swali kubwa ambalo limeendelea kujadiliwa huko mtandaoni ni kwamba Tanasha anafikia wapi? Hili swali watu walikuwa wanajiuliza kipindi kile Zari ametua Bongo na hatimaye Zari akafikia Mbezi. Kwa hiyo watu wamekuwa pia wakijiuliza, je, Tanasha atafikia Mbezi au kuna sehemu nyingine ambayo anaenda kufikia? Lakini nikufahamishe tu kwamba kama gari iliyomfuata ni ya Simba, sasa mnataka kafikie wapi kama sio kwa Simba? Kwa sababu lazima gari iende kwa Simba, si ndio? Na ikienda gari kwa Simba lazima iende na watu mle ndani ambaye ni Tanasha pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu, ni kujuze tu kwamba rasmi Tanasha ametua Tanzania na amekuja kushoot video na kumleta mtoto kwa baba yake. Kwa hiyo endelea kuwa na YouTube channel yetu, tutazidi kusogezea matukio mbalimbali ambayo atakuwa kimuhusu Tanasha kwa muda huu ambao atakuwa yuko hapa nchini Tanzania. Na kumbuka mwaka 2020 kipindi kile corona ndo imeshika hatamu sana Tanzania, Kenya. Tanasha na Nandy waliwahi kuwa live wakasema kwamba kuna ngoma ambayo wameiandaa. Kwa hiyo nahisi tayari ile ngoma imekamilika. Kwa hiyo Tanasha ameamua kuja Tanzania kuja kushoot video. Watu walitarajia labda Nandy atamfuata Kenya, lakini nahisi Tanzania tuna mandhari nzuri sana ambayo inafaa kuwa location ya video tofauti labda na Kenya. Ndio maana Tanasha akaamua kutoka Kenya kuja kushutia video yao Tanzania. Kwa hiyo tutarajie kuona ngoma ya Tanasha na Nandy ikitoka muda wowote. Lakini kingine kilichomleta, amesema amemleta mtoto wake kwa baba yake kuja kumsalimia Diamond. Kipindi Zari ameleta watoto wake Tanzania, Tanasha alinukuriwa katika swali ambalo alijibu katika comment huko kwamba ni kama kujipendekeza. Alipoulizwa pia kupitia Insta story na aliwahi kufanyiwa interview, akasema yeye anachojali tu ni mtoto wake anaishi vipi, lakini sijui mambo ya kumleta mtoto Bongo hilo wasahau. Nakumbuka aliwahi kuzungumza hivyo kwamba yani kumleta mtoto Tanzania eti akuje kujipendekeza kwenye ile familia, hilo wasahau. Ndipo ambapo watu wanaambiwaga kwamba usitukane mamba bado hujavuka mto. Tanasha aliwahi kutoa hiyo kauli ya yeye kumleta mtoto wake Tanzania kisa kuja kumsalimia baba yake, hilo wasahau, kwa sababu Zari alitoka Afrika Kusini kuwaleta watoto Tanzania. Umeona? Kwa hiyo yeye kutoka tu hapo Kenya jirani ambapo ni karibu sana asingeweza kumleta mtoto, lakini tunaona leo amemleta. Sasa nahisi walikwisha maliza tofauti zao yeye pamoja na Simba. Na nakumbuka Simba kuna interview aliwahi kufanya akasema mambo yake yako vizuri kwa sasa pamoja na wazazi wenzie, hawana mgogoro wowote ule, hawana ugomvi wa namna yoyote ile. Sasa yeye Tanasha amekuja kumleta mtoto, kwa hiyo zile tofauti ambazo zilikuwepo hapo kati, sijui kwamba Simba hahudumii mtoto, hatoi zile child support, sijui huduma muhimu kwa mtoto alikuwa hatoi. Na kuna siku Tanasha Akaulizwa vipi tena, akasema Diamond ameanza kumhudumia mtoto wake, anamtolea pesa ya matumizi, mtoto akiumwa, chakula, nyumba tunayoishi analipa nini, vitu kama hivyo akaeleza. Kwa hiyo baada ya tofauti zao kuisha, ndio maana ameamua kuja Tanzania na kumleta mtoto kwa baba yake. Kwa hiyo tutarajie kuona mengi yakitokea pale, sijui ni Madale kwa Mama Dangote, sijui ni Mbezi kwa Simba, lakini kama ambavyo unafahamu Tanasha na mama mkwe wake hawapatani, walirushianaga vijembe sana baada ya Tanasha kuachika kipindi kile na kurejea kwao nchini Kenya. Je, watapatana baada ya Tanasha kuwaletea mtoto wao au itakuwaje? Lakini wengi walitarajia kumuona Simba pale airport kama ambavyo tulimuona siku Zari ametua, Simba alienda mapema sana pale airport kawachukua watoto wake pamoja na mama watoto wake, lakini leo hatujamuona, imeonekana gari yake tu ndo imetua pale airport. Sasa watu wanajiuliza sababu ni nini ambayo imepelekea Tanasha hajapokelewa kama ambavyo alipokelewa Zari. Ni kwamba bado wamekunjiana, lakini kama bado wamekunjiana, kwa nini aweze kutuma gari yake iweze kwenda kumpokea Tanasha? Sidhani kama watakuwa bado wamekunjiana, kwa sababu kama pangekuwa pana utofauti hata ile gari tusingeiona pale airport. Umeona, angemwacha tu akaja Tanzania na mishe zake, akafikia hoteli akafanya mambo yake, Simba naye akaendelea na mishe zake. Lakini Tanasha ametua airport, gari ya Simba ikaonekana pamoja na dereva wa Simba wakaenda kumpokea. Sasa watu wanajiuliza anaelekea wapi? Ila jamani, watu mnapenda mambo. Oh, Tanasha anaenda wapi? Na Aisha sema hawezi kuja kurudiana na Diamond sijui nini na nini, kwa hiyo ndo anaenda nyumbani. Sasa unajua akishaenda nyumbani unajua nini? Wale ni wazazi, na kuna ule msemo ambao huwa unasema kwamba yani mkishazaa ni nadra sana kuachana, yani wazazi waga hawaachani. Si mnamwona Petit Mani wa kuache na Esma, eh? Wifi yake mke wa Ricardo Momo alithibitisha kwamba wamerudiana. Kwa hiyo ni ngumu sana kiukweli watu waliozaa kuachana, ingawa watu huwa wanaachana, lakini msemo bado huwa unaendelea kutekelezeka kwamba waliozaa huwa hawaachani. Tanasha amekuja Tanzania na gari imeenda kumpokea ya Simba. Kama wangekuwa ni wenye kuachana kabisa, ile gari tusingeiona pale. Swali kubwa ambalo watu wanajiuliza, ameelekea wapi? Ni Mbezi? Ameelekea hoteli? Sijui hoteli gani zile za nyota 5, au ameenda wapi? Ila maswali yenu ya kizushi sana isee kiukweli. Kuna wengine ametoka kuniuliza swali limebaki tu mimi nacheka, eti anaulizaje? Kwa hiyo sasa Tanasha akishafika nyumbani atampeleka mtoto kwa mama Diamond. Ah, wewe. Kuna swali lingine nimeulizwa nikabaki nacheka. So hiyo ndio taarifa ambayo tumekusogezea kuhusiana na Tanasha kutua Tanzania. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, inabidi uweze kufanya hivyo ili ukawe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunaweka habari zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.